Ila yani mimi nikiona shida, mi ndio maana mara nyingi huwa sipendi kupanda daladala, kwa sababu nikiona shida sinaga moyo wa kuvumilia, lazima nikwambie kata kama unauma. Ni bora nikuache umeumia, lakini umetambua kinachokusumbua.
Mfano kama hapa tulipo, ukaona shida, utaniambia hapa hapa au utasubiri tutoke?
Ndio sio kama tulivyo wote, nishajua kwamba nasumbuliwa na nini.
Ah!
Yani ndio,
Tutaongea baada ya kipindi kuisha. Kitu ambao wanajiulizaga huwa mnaona nini? Yaani mfano mimi nimekaa hivi, nakuta mtumishi anasema wewe pale simama,
ndio.
Simama.
kuna kitu haiko sawa, labda anao nguvu za giza.
Kwenye familia sisi.
Yani kitu yani ni kwamba unaona, kwa sababu kwa macho ya kawaida mimi siwezi muona mchawi, uko naona eh?
Yeah.
Sasa wewe unaona kitu gani?
Yani unajua nabii ama mtumishi wa Mungu ambaye ana karama ndani yake, anapoenda sehemu, wewe ambaye hauna roho, najua kuna nafsi, kuna miungu mingine ya kitakatifu ambayo anaishi ndani yetu, ambaye inakuonyesha. Ndio maana sisi tukienda hata kama ni mgawani, unaweza ukajua kwamba hapa si pazuri. Kuna sehemu niliwahi kwenda Kigamboni, nimeagizwa, nimetoka ngoja nikale chips kidogo, ndo mwanzo wangu na mwisho wangu nikaacha na kutumia. Kwao nilivyotoka nikakuta yani alikuwa anakaanga chipsi ile, akaanga chipsi, lakini kile kimkono cha kukaangia chipsi ni mkono wa mtu,
Ah, mtumishi.
umenielewa? Lakini watu wamepanga foleni mpaka mtu anasubiri, amechoka, lakini bado kakaa. Yani anachosubiri ni nini?
Ni chips ambayo inakaangwa na mkono ya mtu.
Ni chipsi. Kwa sababu nehe. Lakini mtu ambaye hana uwezo wa kiroho hawezi kutambua, umenielewa? Ndio maana watumishi wa Mungu wengine anaweza kaenda sehemu mtu kawekwa kwenye jeneza, anatambua kabisa huyu mtu hajafa. Akisema utasikia hamna kitu. Kwa sababu gani? Ni kuna kitu ndani ambacho huwa kinakuambia kabisa huyu yuko hivi, huyu hayuko hivi.
The Bantu, The Bantu.